Bakunzi b'Indundi TV, ndabaramukije nkongera kandi nk'abana mwiriwe bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV idasiba kubatorokaniza amakuru atandukanye, cyane cyane y'abakinyi b'umugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba, yaba abakinyi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu. Uno munsi rero turaza kuvugana ku murongo, turaza kuba turi kumwe ku murongo wa telefone na n'icegera ca Kizigenza w'umugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba, Gaël Bigirimana. Gaël Bigirimana rero mu minsi iheze kaba yari yashize umukono ku masezerano yo gukinira umugwi wa Ireland, umugwi wo mu cicaro ca mbere mu gihugu ca Ireland. Uyu mugwi ukaba ari nawo witwa Glentoran, nawo nyene ukaba ari umugwi watwaye ihiganwa ryo mu cicaro ca mbere muri ico gihugu. Urumva yuko rero Gaël Bigirimana ni intambwe ateye, ni intambwe idasanzwe. Rero ku murongo wa telefoni rero turaza kuyagana Gaël Bigirimana kugira tubwire ingene yavyakiriye, ingene yakiriye igugwa ryiwe muri uwo mugwi wa Glentoran. Naam, Gaël Bigirimana, uko live hapa kwenye Indundi TV na kusalimia.
Salama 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 kwenye nyinyi wote.
Naam, Gaël Bigirimana, wewe ni mchezaji wa timu ya taifa. Naweza kusema kama ni kapiteni adjoint wa timu ya taifa ya Intamba Murugamba. Una siku kama ngapi umesaini katika timu mpya ya Ireland inaitwa Glentoran? Tuambie Gaël, baada ya kusaini umepokelea vipi?
Mambo ni mazuri. Sasa hivi nishafanya wiki mbili kwenye timu ya Glentoran. Mambo yote yanaendeka poa. Nimeshafanya mazoezi na kesho najiandaa kwenye mchezo wa Europa League.
Ya. Na tumeona timu hiyo ndio ambayo imeweza kutoka kuchukua ligi la msimu wa mwaka 2019 2020 baada ya miaka 8 sasa. Gaël alikuwa acheze Europa League. Kitu gani ambacho anaanza kuwaonesha sasa mashabiki?
Kwangu mimi nafurahi tena kwa kupata opportunity ingine ya kucheza kwenye Europa League. Gisi unasema miaka mingi nimeshapita bila sijacheza level kama hiyo. Kwangu ni kujiandaa kwa kila siku, yani leo ni kujiandaa vizuri na kesho ni mechi na bidii yangu ni kupata ushindi ili tuweze kuendelea
Ndio. Naam.
kwenye
Na Gaël Bigirimana alikuwa na muda mrefu sana hana timu, Bimana kitu ambacho kilikuwa kinawauzi Warundi, bimana tukisema kwamba kwa wachezaji ambao wana washabiki wengi, Gaël Bigirimana yuko ni mchezaji ambaye ana mashabiki wengi nchini Burundi. Gaël Bigirimana, kipi hasa kilikuwa kinaendelea? Umekaa muda mrefu sana huna timu, tatizo ilikuwa nini?
Tatizo eneo imetokea sio kawaida. Nimetoka AFCON, nimerudi Uingereza.
Naam.
Agent wangu amekuwa ameniambia kama pana timu za Uingereza ziko
Zinakutafuta.
zinataka zinanitafuta ni kunisign.
Naam.
Lakini pamekuwa timu zingine nje, palikuwa timu Portugal amekuwa amenitafuta, lakini ni kwa kupitia kisi agent amekuwa amenielezea, nikamwambia kama saa hizi na nataka nibaki Uingereza.
Mm. Ndio.
Sasa nimebaki, lakini matokeo imefika bila mambo yenye agent amekuwa ameniambia haikutimilika. So
Hayakuwa vizuri. Mm.
nimepata sasa muda umefika nitafute timu ambayo napasha kubakia niko na nafanya mazoezi, ndio nikaenda kwenye timu ya Solihull.
Mm.
Ilikuwa tu ni mpango ulikuwa tu ni mimi kubakia fit mpaka transfer ya mwezi wa kwanza ifunguke, kisha niangalie penye naweza nikakwenda,
Mm. Mm.
lakini nimeenda Croatia
Mm.
kufanya trial, mambo imeendeka vizuri, wakanipatia contract.
Ndio.
Nimekuwa kwenye airport nataka kusafiri, wakaniita wakaniambia kama mchezaji wao,
Ndio. Mm.
mshambulizi wao amepata injury, so mambo yanapasha ya chimame.
Mm. Yabadilika. Mm.
Narudi nikafika nabaki nyumbani, lakini hii corona ikafika inatokea, mambo sasa yakakuwa marefu tena.
Mm. Mm.
Lakini kwa yote nashukuru Mungu, niko vizuri, nimebaki nafanya mazoezi peke yangu
Mm. Mm.
na muda umefika wa kupata timu.
Mm.
Sasa hivi ninajiandaa kuwa ready na match itafuata ya Inamba nitakuwa niko Burundi kuchezea ekipa timu yangu.
Mm. Naam, na tumeona sasa mpaka sasa hatujajua mkataba wako na timu hiyo ya Glentoran. Ni mkataba wako uko vipi? Ni umesaini kandarasi ya miaka mingapi?
Ni mwaka mmoja na option ya mwaka mwingine.
Mhm. Yaani miaka miwili.
Yeah, unaweza ukasema hivyo, yeah.
Mm. Na kwa nini sasa tunazoea kwamba vilabu vya Ulaya huwa vinasainisha wachezaji miaka mingi, lakini Gaël tunaona amesaini mwaka mmoja, miaka miwili kwenye timu hiyo mpya. Kwa nini?
Kweli ni vizuri kama ukisaini miaka nyingi
Mm.
unajipatia muda wa kutumika na wa kuvuna matunda mazuri, lakini kwa huu muda na mambo ya corona, mpira wa Ulaya saa hizi hauna mashimamo mazuri.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini cha muhimu ni kukua na timu yenyewe na utakuwa unacheza kila machi na uko na hiyo opportunity ya kuonesha kipaji chako.
Ndio.
Cha mambo yakiendeka vizuri, watu tena wanakuona. Mpira we masigwa na watu ni manager wanapasha wakuone huko nacheza.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Hawataki kusikia huu ni mchezaji alicheza hapa miaka 5 inapita. No, no, no. Wanataka wajue saa hizi anafanya kitu gani.
Ndio, ndio. Mm.
Na ndio cha muhimu kwenye hii, nimekuja kwa hii timu kuwasaidia, lakini
Mm.
mpango wangu ni naangalia mbele
Mm.
jinsi matokeo yatakuwa.
Mpango wako unaangalia mbele jinsi matokeo yatakavyokuwa. Wewe unaangazia wapi? Unaangazia wapi uende timu ipi? Au nchi gani?
Yote ni mimi ni kujitayarisha tu na kila machi kucheza na bidii yote na kupiganisha Popote ikiwa kurudi Uingereza ni kurudi kucheza kwenye level hata championship, League One, timu nzuri.
Mm. Naam.
Ikitokea timu za nje kama ni Portugal, kama ni fasi zingine wakinitafuta huko, ni kuangalia penye maendeleo yapo.
Ndio. Na tunaona sasa kwenye timu ya taifa Intamba Murugamba pengo lako lilikuwa likubwa sana. Tumecheza mechi na Centrafrique hukuonekana, tumecheza mechi na Morocco hapa imeweza kutuchapa mabao 3-1. Mchango wako ulionekana. Kipi ambacho unaenda kufanya ili uweze kuisaidia timu ya Intamba Murugamba mechi ambazo zinazobaki?
Tungali na matumaini yapo.
Naam.
Tusikate matumaini, tuna mechi nyingi
Bado mechi 4.
na sio kusema kama mimi ningekuwa mambo yangekuwa mengine. Walikuwa tumemisi wachezaji wengi, hata yeye captain Saido Berahino hakukuwa, Pere Nsabiyumva naye hakukuwa,
Ndio. David Nshimirimana.
wengi wengi hawakukuwa, lakini wenyewe wamekuwa pale, najua kama wametumika na matokeo yametokea, sio kisi sio haikukuwa kutaka kwao. Juu nimesikia kama hata machi ya Central Africa tumeshambulia sana, tumepata chance nyingi za kufunga, lakini yale yametokea ndio yametokea, na lakini hiyo mechi mbili zimeshapita, so hatupashi kubaki tunarudia na huyu huyu kukua, lakini mechi yenye itafuata na nina uhakika kama sisi wote tutakuwa pamoja na kupigania nchi.
Na tumeona baada ya wewe kusaini kupata timu, mashabiki zako aidha mashabiki wa timu ya Intamba Murugamba na wengineo wamefurahi sana, wamefurahisha sana na kitu kama hicho cha wewe kupata timu. Unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki wote wenye wako nyumbani, na nasema ninatoa shukrani. Wote wenyewe wananionyesha nikikuwa nyumbani, nikikuwa na timu ya taifa, hata nikikuwa nje.
Naam.
Constantine Mutima anakuwa anatupatia
Na manager Mutima.
habari zenye zinapitikana nyumbani. So kwa wachezaji wote wenye wako nje, kweli tunaona support yenye inatoka nyumbani na kweli inatupatia nguvu na moyo wa kuendelea na kuzidi kuongea na wengine wachezaji wenyewe wako huku wenyewe hawajakamata hiyo hatua ya kuja kuchezea nyumbani, kuwaonesha kama nyumbani kuna washabiki wengi wenye wanapenda timu ya taifa na wanashangilia wachezaji wenye wako nje.
Ndio.
So kwa ufupi ninasema asante na ninashukuru sana, na tuzidi kuungana mkono na kupatiana nguvu.
Ndio. Kushikamana. Halo?
Halo?
Kama swali la mwisho, ni kitu gani ambacho unamisi kwenye timu ya taifa Intamba Murugamba?
Umenisikia? Na neno la mwisho naweza nikasema ni ninatakia wachezaji wote wa Intamba Murugamba penye wapo wakuwe na afya nzuri na amani, na kwenye timu ya taifa iendelee na songa mbele, na kwenye nchi ya Burundi
Ndio.
Wote wote wako ndani ya nchi pakuwa amani na pakuwa na umoja. Njo ombi langu na njo shauri yangu.
Nimekuwa nasema hivi, ni kitu gani ambacho unachokimisi kwenye timu ya taifa Intamba mu Rugamba?
Sema tena, sikusikii.
Nimekuwa nasema hivi, ni kitu gani ambacho unachomisi, unachokumbuka katika timu ya taifa Intamba mu Rugamba?
Ni mengi. Ni mengi nakumbuka kila saa, kila mara nikienda kwenye mavideo naangalia mechi zile tumecheza na nakumbuka sana furaha ya kukua pamoja na timu ya taifa na kutia nyumbani na kusikia washabiki. Yani ni kila mara nikijua kama natani safiri kuja huko, yani nina excitement, nina furaha na nina uhakika kama muda utakuwa mzuri kwa nini nitafanya nyumbani. So kwa kweli namisi na nina yani ninatamani kurudi kucheza tena machi yenye itafuata.
Naam, Gaël Bigirimana, acha ni kushukuru sana kwa kuweza kuitika simu yetu.
Hamna shida. Asante kwa kiwanja kuongea na watu kujua hali yangu.
Na imani kwamba siku nyingine Warundi watatuomba tukutafute ili tuweze kuongea na wewe mambo mawili matatu, utakuwa mwepesi ili kuweza kutupokea.
Hamna shida.
Shukrani.
Nasema asante. Asante.
Ego, uyo akaba ari Gaël Bigirimana mwumvise rero, mwumvise imyaka agiye gukinira umugwi wiwe mushasha, ukaba ari umugwi ugiye gukina ihiganwa rya Europa League. Murazi neza yuko ihiganwa rya Europa League atari ihiganwa ridasanzwe, ni ihiganwa rero ridasanzwe, ni intambwe ku Burundi, ni intambwe ku mukinyi Gaël Bigirimana yaramaze ikiringo kinini, yaramaze iminsi itari mike canke amezi atari make ataboneka mu kibuga, cyane cyane mu cicaro ca mbere. Reka rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkanabifuriza umunsi mwiza. Bye bye.